Let's go, let's go, let's go.
Au pia inakuwaje brother?
Kama kawa.
Kama kaa.
Fresh kabisa.
Bwana, looking smart always mzee wangu.
Mimi si mtu fulani hivi kutoka Basata, si unajua majumba makubwa nini, moka chini fresh, unyama mtupu. Let's go.
Bwana, kuna mtu alikuwa ananong'oneza kana mbele suti usichukulie poa, unajua kuna dolari zimelala pale.
Aya, za kawaida sio dolari za hivyo za kutishana, kawaida tu mwanangu.
Moze, wakati una dance, mimi ni miongoni mwa mtu ambaye nilikuwa nakufuatilia sana all the time, usoni mwako ulikuwa una smile. Pengine labda nikajiuliza kudance ndio kitu ambacho Moze anakifurahia kukifanya zaidi kwa sasa.
Yeah, sure. 100%. Yaani nikiwa kwenye scene ya kudance na kuwa ni mtu fulani naona kama ndo sasa nimeletwa kwenye ulimwengu wangu, yani ni kama samaki umtupie baharini pale. Ndio mimi anaona najisikia furaha, naona niko comfortable kuliko kufanya kitu kingine chochote mzee wangu. Yeah.
Ni miongoni mwa madansa ambao naweza kusema kwamba ulegend ule pale tunauona na ukaribia, na leo umekuja kwa support wadogo zako Tegeta Kids. Ulivyokuja hapa, memory gani inakujia? Pengine labda hujakumbuka zile haso zako za zamani ambapo upo kitaani unapambania kutoka kwenye game la kudance.
Kwani kwanza nilivyokuja hapa kuwakuta ni watoto wote na afu na wamejazana hivi. Nimefurahi sana afu nimefarijika sana. Hiyo sanaa ni ngumu afu ni wito pia. Kwa kuwaona ni watoto wamekusanyika nimefurahi sana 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 sana. Mimi nimeanza kucheza karibuni na miaka si kumi na kitu, 15, 16. Ni tofauti na hawa ni wadogo wengi hapa miaka 8, 9, 8, 9 yani. Kwa hiyo nimefurahi tu kuwaona hapa na nimefurahi kuwepo nao. Nimejisikia furaha. Natamani niendelee kuwa nao, sema ndio hivyo majukumu mengi. Yeah.
Pengine mpaka sasa kuna mabadiliko ya game lizima la kudance, kwa sababu kama ulivyosema wewe umeanza kudance ukiwa na miaka 15, lakini tukiangalia hapo kuna mtoto na miaka 10, miaka 8. Naweza kusema game limebadilika sasa hivi.
Yeah, game imebadilika na inakuwa inazidi kupamba, tunaweza kusema hivyo yake kwa Kiswahili fulani hivi. Inapamba kwa sababu siku hadi siku watoto wanaongezeka wanaopenda sanaa ya dance. Tofauti na miaka ya nyuma ilikuwa ni ngumu kumchukua mtoto kama huyo kumleta kwenye dance. Wazazi wake hawatakuelewa, lakini sasa hivi siku zinavyozidi kwenda watoto wenyewe wanakuwa na wito, wazazi wanaelewa nini kinafanyika. Kwa hiyo ni jambo zuri. Yaani tumefikia pazuri. Yeah.
Hivi miaka 10 tumefikisha kwenye kudance?
Mimi miaka 10. Bwana, miaka 10 ilishapita miaka mingi sana. Yaani kufikia kwanza kudansi mpaka miaka 10 ilishapita miaka mingi sana. So,
Sasa hivi malengo yako ni yapi?
malengo yangu bwana, mimi hiyo sanaa iwe sanaa kubwa kama unavyoona sanaa ya kuimba. Ukisema muziki hata dance ni muziki.
Hata dance ni muziki.
Hata dance ni muziki. Kama unavyoona sanaa ya kuimba, umeona ilivyokuwa kubwa, inaaminisha wazazi, inaaminisha hata jamii na kutazama. So ndoto na malengo ni hii sanaa ije kuwa kubwa kama ilivyokuwa sanaa ya kuimba. Na ndio maana naona sasa hivi watu wengi wana mwemko, wazazi wameamini hilo sanaa. Tuombe tu Mungu kila kitu kitakuwa sawa.
Naweza kusema kwamba ni dancer lakini pia ni mdau wa muziki wa Bongo Flava. Na sasa hivi unajua miongoni mwa kitu ambacho Watanzania wamekuwa wamekizungumzia ni tuzo za Grammy. Wasanii wetu hapa Afrika Mashariki, naweza kusema kwa Tanzania sana sana tujiongelee sisi, wasanii wetu wameshindwa kuwa nominated kwenye tuzo za Grammy. Binafsi kama mdau, kwa namna fulani imekuumiza kama mashabiki wengine wa muziki walivyoumia?
Hatutaki kuumia, hatutaki kusikitika, tunataka tuendelee kufanya kazi zaidi na zaidi. Ipo siku watatuona na tutaingia, tutakopo kule pia. Sasa tukianza kuumia sijui au tunachukia wao waliochaguliwa, waliochagua, tukianza kuwachukia tutakuwa tunapoteza sanaa yetu sisi wenyewe. Tunataka sisi tuamini leo tumekosa, kesho tutapata. Kwa watu waendelee kutia mawe tu kila siku. Tia mawe tu, kwa sababu wale waliokuwa kule ni kama watu wa nyumbani tu. Ni wao wametuzidi tu, wametia mawe yamepenya. Lakini tunatia tu mawe, siku moja tutadondoka pale. Yeah, kwa hiyo wasife nguvu, sijui wajisikie vibaya, anze kuchukia watu, haitakiwi hiyo. Ni mawe tu.
Na tubaki na moyo yetu ya kibongo flavor yale yale ni.
Sasa Bongo Flava hatufiki kule. Bongo Flava kule hatufiki kule. Tunabidi tumix.
Umekiri kabisa.
Yaani muziki hata wale unaona hawaimbi muziki wa nyumbani kwao. Hawaimbi muziki wa nyumbani kwao. Yeah, hawaimbi muziki wa nyumbani kwao. Kwa hiyo tujitahidi kujichanganya, tutafika. Yeah.
Neno moja kwa mashabiki zako Mose Iyobo.
Bwana, mimi nawapenda sana. Nawapenda sana. Nawapenda zaidi ya wao wanavyonikubali, kwa sababu since day one wapo na mimi nipo na sitowaangusha. Nawapenda sana, niwaambie hilo, niwatakie afya njema na Mungu awabariki katika mishe zao za kila siku. Yeah.
Bana, shout out sana mama.
Haina noma.